Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Jai Online TV, karibu katika kipindi cha madrasa. Kama kawaida yetu huwa tunatembelea madrasa mbalimbali hapa Zanzibar, na leo hii tumetembelea madrasa Hadiyatu Islamia iliyopo kwa Linatu Zanzibar. Ili kujua mengi zaidi, twende tukaungane na wanafunzi wa madrasa hii mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi. Utakuwa nami mtangazaji wako Hadija Haji, nyuma ya kamera Nura Salum. Karibu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari zenu wanafunzi? Hamjambo? Mtazamaji wa Jai Online TV, tunaanza na kipengele cha mwanzo, kipengele cha Qur'ani. Nani mwanafunzi ambaye atakuja kutufungulia?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Hudhaifa Muhammad Ali, natokea chuo cha Almadrasatul Hadiyatul Islamia kilichokuwepo kwa Alinatu Zanzibar. Nimesimama hapa kwa ajili ya kusomeeni Qur'an tukufu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa minhum man yastami'u ilayk hatta idha kharaju min 'indika qalu lilladhina utul 'ilma madha qala anifa ulaika alladhina taba'a Allahu ala qulubihim wattaba'u ahwa'ahum والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم فاعلم أنه لا إله إلا Allah واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم. صدق الله العلي العظيم.
Sadaqallahu alazim. Mashallah, mashallah. Tumpongezeni mwanafunzi. Na mtazamaji wa Jai Online TV, tumetoka kusikiliza kipengele cha mwanzo cha ufunguzi wa Qur'an, na sasa twende katika kipengele chingine, kipengele cha hadithi. Mwanafunzi gani ambaye atakuja kutusomea hadithi?
Naitwa Muhsin Hija Muhsin, natokea chuo cha Madrasatul Hadiyatul Islamia. Nimesimama hapa kuja kusomeeni hadithi. An Amiri al-Mu'minin Abi Hafs Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala Kutoka kwa kiongozi wa waumini babake Hafsi Umar mtoto wa Khattabi, radhi za Allah ziwe juu yake, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake akisema, innamal a'malu binniyat, hakika kila jambo fungamana na nia, wa innama likulli mri'in ma nawa, na kwa hakika kila mtu atalipa kwa lile alilonuia. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulih, basi yule ambaye kuhama kwake ni kwa ajili ya Allah na mtume wake. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, na yule ambaye kuhama kwake ni kwa ajili ya kuipata dunia, au imraati yankihuha, au mwanamke wa kumwoa, fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, basi kuhama kwake ni kwa ajili aliloliendea.
Mashallah, huyo mwanafunzi amekuja kutusomea hadithi, tumpongezeni. Mwanafunzi mwingine nataka ambaye atakuja kutujibia swali letu. Kuna mwanafunzi katika kipengele hichi cha hadithi nataka aje tujibie swali letu ambalo linasema, unawaambia nini wazazi ambao hawahimizi wala hawafundishi watoto kuswali ama mtoto wake kuswali?
Natokea chuo cha Madrasatul Hadiyatul Islamia, nimesimama hapa kujibu swali hilo. Swala ndiyo nguzo ya dini, hivyo kila Muislamu anatakiwa aisimamishe na wahimize watoto wake kusimamisha swala, kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, muru auladakum biswala, wafundisheni watoto wenu kuswali, wahum abnau saba sinina, watakapofika umri wa miaka 7, wadhibu alaiha, na wapigeni bakora, wahum abnau ashara, watakapofika umri wa miaka 10, wafariqu bainahum fil mazaja, na watenganisheni baina yao katika maradhi. Rawahu Bukhari. Hadithi hii imepokelewa na Imam Bukhari. Kwa hiyo wazazi wanatakiwa wahimize watoto wao kusimamisha swala ili kujiepusha wao pamoja watoto wao kutokana na adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kipengele cha hadithi na tunaenda katika kipengele cha fikhi. Katika kipengele cha fikhi kuna maswali mwanafunzi aje kunijibia. Kwanza, nini maana ya najis, lakini pia kuna aina ngapi za najis? Nini maana ya najis na kuna aina ngapi za najis?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Hamida Nasib Juma, nasoma Almadrasatul Hadiyatul Islamia. Nimesimama hapa mbele yenu kukusomeeni fiki. An-najasat, najis, hiya ikhra, hiya damu, ni damu, walqaihu, na usaha, walqaiu, na matapishi, walkhamru, na ulevi, walqalbi walkhinzir, na mbwa na nguruwe, walabanul hayawanu alladhi, na maziwa ya mnyama ambaye la yaakulu lahmuhu, hatuili nyama yake, wama kharaja mina sabilaini, na kila kinachotoka katika tupu mbili, illa mani, isipokuwa mani, fainahu tahir, basi ni safi. Kuna aina tatu za najis: najis kubwa, najis ndogo na najis ya kati na kati. Yaghsilu mahaluha, utaisafisha sehemu yake, bilmai tahur, kwa maji yaliyo safi, hata tazula raihatuha, mpaka iondoke harufu yake, walaunuha, na rangi yake, wataamuha, na ladha yake, ila najasatil kalbi wal khinzir, isipokuwa najisi ya mbwa na nguruwe, wajidil maita, na ngozi ya maiti.
Mashallah, mashallah, huyu amekuja kutufafanulia maana nzima ya najis, lakini pia aina zake za najis. Je, hii najis anayejua yeye au na nyinyi mnazijua hizi? Kuziondoa pia mnazijua? Kweli? Najis kubwa inaondoshwa vipi? Kwa maji mara 7, eh? Unaikosha sehemu hiyo, eh?
Haya, mtazamaji wa Jai Online TV, tumetoka katika kipengele cha fikhi na sasa tunaenda katika kipengele chengine, kipengele cha tarbia. Kuna maswali hapa machache ambao wanafunzi hao watakuja kutuonesha jinsi gani wanajibu maswali haya. Swali la kwanza linasema na toba, na zipi hizo sharti zake za toba? Uje unitajie. Mwanafunzi gani ambaye atakuja jibu haya maswali?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Hajra Musa Ali, nakaa kwa Alinatu Almadrasatul Hadiyatul Islamia ilikuwepo kwa Alinatu Zanzibar. Nimesimama hapa kuja kukusomeni tarbia. Toba hiya rujuun abdi ila Allah, ni mja kurejea kwa Allah, baada irtikabi dhunubi wal maasi, baada ya kufanya madhambi na maasi. Wa shurutuha thalatha, na sharti zake ni tatu. Al-awwalu, ya kwanza, an yuqli anil ma'siyah, kuacha maasi. Athani, ya pili, an yandama ala fi'liha, kujuta kufanya hayo maasi. Athalithu, ya tatu, an yahzima alla yauda ilaiha abada, ni kuazimia kutorejea tena milele. Wadalilu qaulullahi ta'ala, na dalili ni kauli ya Allah mtukufu, fi surati Nur, katika surati Nur, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mursalun ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Natubuni nyote kwa Allah enyi waumini, natubuni nyote kwa Allah enyi waumini, natubuni nyote kwa Allah enyi waumini ili mpate kufanikiwa. Wa qauluhu ta'ala, na kauli yake nyingine Allah mtukufu, fi surati Tahrim, katika surati Tahrim, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allah, tubu ila Allahi taubatan nasuha. Enyi mlioamini tubuni nyote kwa Allah toba iliyo ya kweli. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, wallahi, naapa kwa Allah, inni la astaghfirullah wa atubu ilaihi, kwa hakika ninamtaka Allah msamaha na ninatubia kwake. Fil yaum, katika siku, akthara min 70 mara, zaidi ya mara 70. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokelewa na Imamu Bukhari. Adabu riadha, adabu riadha, adabu za michezo. Anwi biriyadhati taqawi, nanuia kupata nguvu kwenye michezo hii. Min ajli taati llah, kwa ajili ya kumtii Allah, wa mardhatihi, na kumridhisha. Asani, ya pili, la nalabu wakta swala, hatuchezi wakati wa swala. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah mtukufu, fi surati al-Maun, katika surati al-Maun, fawailul lilmusallin, basi ole wao wenye kuswali. Alladhina hum an salatihim sahun, ambao wanapuuza swala zao. Athalithu, ya tatu, la yumarisu al-auladu riyadhiya ma'al banat, watoto wa kiume hawachezi na watoto wa kike. Arabiu, ya nne, altazim bilzayya riyadhiya muharrama, navaa nguo za michezo zenye kusitiri uchi. Alkhamisu, ya tano, atajannabu riyadhiya muharrama, Najiepusha na michezo iliyoharamishwa. Kallati, kama ambayo, fiha dharbun lilwajhi, ndani yake kuna kupiga uso.
Mashallah, mashallah, mashallah. Tumemsikia huyo mwanafunzi ametufundisha mafundisho mengi ambayo hata nyinyi mmeyasikia hapo. Tumpongezeni mwanafunzi wa Jai Online TV. Kumbuka tupo katika kipindi cha madrasa na hapa tupo na wanafunzi wa madrasa tu Hadia tu Islamia waliopo kwa Linatu Zanzibar. Na sasa tunaendelea kuvisikiliza vipaji vya wanafunzi kutoka katika madrasa hii. Mwanafunzi yoyote ambaye ana sira aje tusomee? Kuna mwanafunzi ambaye ana sira aje tusomee?
Kwa majina naitwa Salma Abdalla, natokea Almadrasatul Hadiyatul Islamia kilichokuwepo kwa Linatu Zanzibar. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kupewa mitihani mengi. Miongoni mwa mitihani aliweza kupewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtihani wa mwanzo, watoto wake wa kiume walikuwa watatu, lakini walikufa wote wakiwa wachanga, na watoto wake wa kike walikuwa wanne, walikufa watatu wakiwa wakubwa, na mtoto wake mmoja alibahatika na mtoto wake mmoja ambaye aitwaye Fatima ndiye aliweza kumsalia watoto wake, na yeye ndiye aliweza kumuuguza Mtume mpaka kufa. Licha ya mitihani yote Mtume sallallahu alaihi wasallam, licha ya mitihani yote aliweza kupewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakukata tamaa. Kwa hiyo tunatakiwa na sisi likitufika jambo lolote tumwamini Allah.
Mashallah, mashallah, likitufika jambo lolote tumwamini nani? Na sio mtu mwingine yoyote, wala tusiabudu kitu chingine chochote, eh? Mnajua hivyo, eh? Haya, tumetoka katika kipengele hicho cha sira na sasa tunaenda katika kipengele chingine, kipengele cha lugha. Tunaenda katika kipengele cha lugha. Nani ambao watakuja kutusomea lugha?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Salfaki Ali, natokea chuo cha Almadrasatul Hadiyatul Islamia. Nimesimama hapa mbele kuja kusomeeni lugha. Fakihatun, fruits, matunda. Tufahatun, apple, apple. Lima, lemon, limau. Yuasfa, tangari, chenza. Kumasra, pea, pea. Burtukalun, orange, chungwa. Inabun, grapes, zabibu. Balkukun, plum, balkukun, plum, tunda damu. Hoh, peach, komamanga. Furawalatun, strawberry, strawberry. Juz hindu, coconut, nazi. Aljizaul jismu, viungo vya mwili. Raasun, kichwa. Wajhun, uso. Anfun, pua. Famun, mdomo. Yadun, mkono. Rijlun, mguu. Batun, tumbo. Khadun, shavu. Dhaqan, kidevu. Ainun, jicho.
Sema. Aga tena. Aga.
Wahadha, assalamu alaikum.
Mashallah, mashallah, mtoto mdogo huyu amekuja kutusomea lugha. Ingia katika kipengele cha mwisho cha tahfidhil Qur'an.
Naitwa Muhsin Hija Muhsin, nasoma chuo cha Almadrasatul Hadiyatul Islamia kilichokuwepo kwa Linatu Zanzibar.
Naitwa Asia Yusuf Hamdu, nasoma chuo cha Almadrasatul Hadia Islamia. Nimesimama hapa mbele yenu kusomeani mapande, kutoleana mapande. Nisomee aya ya 19 katika Suratul Ahqaf.
Walikullin darajatun mimma amilu waliyuwaffiyahum a'malahum wa hum la yudhlamun.
Amepata. Wayansuraka Allahu nasran aziza.
Na ya tatu katika Suratul Fath.
Nisomee aya 21 katika Suratul Fath.
Wa ukhra lam taqdiru 'alayha qad akhata Allahu biha wa kana Allahu bikulli shay'in alima.
Amepata. Amekosa.
Haya. Nisomee aya 38 katika Suratul Qaf.
Nini ile?
Amekosa. Wan-nakhla basiqatin laha tal'un nadid. Ni ngapi sura gani?
Ni aya 10 katika Suratul Qaf.
Amepata. Nisomee aya 31 katika Suratul Muhammad.
Wala nabiluwannakum hatta na'lama almujahid wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirin wa nabluwa akhbarakum.
Amelipata.
Pongezeni. Haya, na mimi na pande langu. Weye. Nisomea aya ya 10 ya Suratul Fatiha. Aya ya 10 ya Suratul Fatiha.
Hamna aya 10 katika Suratul Fatiha, bali ipo aya 7 katika Suratul Fatiha, nayo ni siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Amin. Mashallah, mashallah, hanendeni kakaeni. Haya. Mtazamaji wa Jai Online TV, tumepata kufahamu mengi kutoka kwa Almadrasatu Hadiyatu Islamia iliyopo kwa Alinatu Zanzibar. Na huu ndio mwisho wa kipindi cha madrasa. Ulikuwa nami mtangazaji wako Hadija Haji, nyuma ya kamera Nura Salum. Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.